Ataita madjaaka, Muislamu ukitaka kulala, fatawadda wuduaka lis-salah, tawadha udhu wako kama unataka kusali. Thumma taji ala shiqqika al-ayman, kisha lalia ubavu wako wa kulia. Waislamu tumefundishwa tunapolala tulalie ubavu wa kulia, na madaktari wanalithibitisha hili. Kwa nini ubavu wa kulia? Ubavu wa kushoto ni hatari kwa afya yako, ni hatari sana. Lakini Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alishatuambia mapema kabla hawajakuwepo wavatai. Man nama, yoyote yule nama atakayelala, wa fi yadihi ghamarun, na mkononi mwake kuna shombo au kuna kitu kibaya, walam yaghsiluhu, hakuosha mikono yake, fa asabahu shay'un, akapatwa na maradhi, fala yalumanna illa nafsa, asimlaumu yoyote isipokuwa mwenyewe. Aghliqul abwaba, fungeni milango mnapotaka kulala. Wa aukiu siqaa, na muinamishe vyombo wakati mnapotaka kulala. Wa khamiru linaa, na mtafute vitu vya kufunika vyombo kama viko wazi vina maji. Wa atfiu lmisbaha, na mnapotaka kulala zimeni taa. Hii ni maelezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Amil li Umar ibn al-Khattab, akamwandikia barua Umar ibn al-Khattab, akamwambia katika barua ile, inna hahuna qauman, hapa nilipo mimi kuna watu wanafanyaje? Asema yajtamiuna, watu ambao wanakusanyika. Wanapokusanyika wale watu, yad'una lilmuslimin, wanaombea waislamu dua. Watu wanaitana, wanakusanyana, jamani kesho tukutane. نجتمع على ماذا؟ نجتمع على دعاء. ندعو لمن؟ ندعو للمسلمين، يدعون للمسلمين وللأمير. Wanaomba dua kuombea waislamu na kumwombea amir, kiongozi wa waislamu. Umar ibn al-Khattab akajibu, akaregesha jawabu ya barua, akamwambia an aqbil ilaina wa aqbil ma'aka alqawm, au aqbil bihim, njoo kwetu. Ukishapata barua hii report, uje hapa kwangu. Wa aqbil ma'aka alqaum, na uje nao hao watu ambao umewataja wanafanya hivi na hivi na hivi, uje nao. Barua ikafika kwa yule amil. Alipopata barua, an aqbil, njoo, wa aqbil ma'aka alqaum, na uje na hao watu kule kwa Umar bin Khattab Madina. Akawaambia jamaa, twendeni, twaitwa, kuna nini tutakwenda kujua kule mbele. Alipofika kwa Umar, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, qala lilbawwab, akamwambia yule bawabu wake wa mlangoni, amwambia a'idda li sautan, nitayarishie bakora. Falamma dakhala alayhi alqaum, walipoingia tu jamaa wale, akaingia yule amil akamtambua, haya huyu ni yule amil aliyemtuma aliyeandikia barua, amwambia kaa huku. Akakaa yule amil. Falamma aqbala alqaum, jamaa walipoingia, aqbala ala amirihim darban bisawt, akaanza na yule amiri wao, yule kiongozi wao, darban bisawt, kuanza kuwatandika moja baada ya moja, andika bakora, ta ta, hawajajua kuna nini. Limadha ikhwan, tidaa fi din, mnazusha mambo katika dini, hamna, hayamo katika dini. Umar bin Khattab katika nafsi yake anasema, sisi wanafunzi wa Mtume alayhi salatu wasalam, sahabatu Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mambo haya hatuyajui, hamna. Kwa hivyo huu ni uzushi mumeuleta katika dini. La yujad fi din. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad. Si sawa na ni makosa waislamu kukusudia kukutanika kuomba dua, kukusudia la yajuz, bid'a fi din.